Lakini Mungu anataka tuweze kubaki. Tumtazame kiongozi wetu ni nani, anasema nini? Anatuambia kwamba ninaenda kwa Baba kuandaa makao, nitarudi tena ili nilipo na nyinyi muwepo. Usitamani kukosa. Umeandaliwa wewe ambaye unaisikia leo hii, umeahidiwa wewe hayo makao ili uweze kuyalisi. Kama ukishuka basi utakuwa umeakosa. Nikaacha kila kitu, ndipo sijui ilikuwaje, wala sikumwambia mchungaji, wala sikuombewa hapa niambiwe kwamba njoo tukuombee, na yaliondoka. Sina UTI tena, sina vidonda vya tumbo tena. Sasa hivi ni miaka 4 kasoro nimepona. Kwa nawe kama una vitu hivyo, mwandame Yesu kweli kweli. Michanganyo michanganyo hautaweza kupona. Ndio maana nakwambia kwamba ahadi ya kwanza ya mtu aliyeokoka ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa uzima, usimalize fedha zako zile ambazo ulikuwa unapeleka kwa waganga kienyeji, ulikuwa unapeleka madokta ili wakusaidie. Yeye anazihifadhi ili ziweze kukusaidia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli sijawahi tena kunywa kidonge kwa ajili ya UTI ya nini au wala gonjwa lolote. Ni mzima wa afya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ahadi ya Mungu ambaye wengine wanahangaika hangaika kwamba huku na huku watoto wanalazwa kila mwezi, lakini sisi, hebu tazama watoto wetu wanarukaruka tu, mafua tu kwa siku 2 yanapita. Hiyo ni ahadi ya Mungu ambaye wanadamu wanaitafuta. Ndio maana wanaenda kwa waganga kienyeji kutafuta uzima, kwamba mtoto wake anaumwa, haoni msaada, anampeleka kwa mganga kienyeji. Wanaenda kumweka matambaa meusi, si wanatia nini mle, wanasema kwamba ndipo apate nini? Uzima. Lakini sisi tumepewa ahadi ya milele ambayo ni uzima na afya njema, kuanzia baba, mama mpaka mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unatakiwa uweze kumshukuru Mungu. Hiyo ni ahadi kubwa sana, kabla vingine havijaja. Wapo wenye fedha ambaye wana fedha nyingi, lakini bado hawana amani. Wana magonjwa ambaye hata kama wakipeleka fedha hawezi kupona. Wengine tunasikia kwamba wanaenda India, wanatumia fedha nyingi sana kwa sababu ya nini? Ya afya hazijaa sawa. Ingekuwa wewe ungezipata wapi hizo fedha za kwenda India kama sio neema ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepata neema kubwa, natakiwa tusimuache kwa vitu vidogo vidogo. Hiyo ni kubwa kuliko hata mali, kuliko hata nyumba. Sisi tuna ahadi kubwa sana ambayo ya kwenda kuurithi ufalme wa mbinguni, ambaye hivi vyote tunaviacha, majumba yanabaki hapa, fedha hakuna ambaye anaenda kuzikwa na hizo fedha, hayupo. Atatafuta fedha, watakula wengine. Tunaona tajiri kwamba fedha hazikumsaidia baada ya kufa, tena anamuita Lazaro ambaye alikuwa maskini, lakini alikuwa na fedha nyingi zingemsaidia. Ukisoma Luka 10:19. Samahani. Tukaangalie. Tumwangalie tajiri. Je, fedha zake zilimsaidia?
Samahani, Luka 16 mstari wa 19.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alipokufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasiweze kuja kwetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamuona tajiri alitamani kule aliko Lazaro, lakini alikuwa akashachelewa, alikuwa hana nafasi tena ya kufika kule kwa Lazaro, lakini mali aliziacha duniani. Ukisoma, nenda kasome mpaka mwisho huku kusema kwamba utaona kwamba anaanza kumwambia Ibrahimu kwamba amtume Lazaro aende duniani kwa sababu kule kuna ndugu zake ambaye amewaachia mali ili waweze kurithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ibrahimu anamjibu, anamwambia kwamba kama hataweza kuwasikiliza kule kina Musa na manabii, hata kama mtu atoke huko mbinguni ashuke, hawezi kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi tusitamani, inawezekana nao kama ukikaa na tajiri vizuri, inawezekana anatamani uzima tuliokuwa nao. Kwa usijidharau ukajiona kwamba wewe hauna kitu, wewe una kitu. Wanamaliza fedha nyingi kwa mwisho wa mwezi ili kwenda kupeleka watoto hospitali. Fedha ni nyingi sana ambazo wewe usingeweza, maana ungehangaika tu. Lakini Mungu amekupa uzima ambaye ni bora kuliko vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu sitamani njia ambazo sio za kwetu, tupite katika njia ya Mungu ambaye anayetaka tupite, hata kama kuna miba tuvumilie, ni ya muda mfupi tu. Baada ya hapo kuna raha ya milele ambaye ningesema, je, ingekuwa nimegairi ingekuwaje? Je, ingekuwa nimekata tamaa ningefika huko? Leo nakutia moyo usikate tamaa. Baada ya hapo utafarijika. Bwana Yesu asifiwe. Tukasome Yohana sura ya 14,
Sura ya 14.
soma mstari wa pili, anzia pili.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ahadi ya nani? Ya Yesu, kwamba nitarudi tena kuja kuwachukua ili pale nilipoandalia ndipo muwepo nyinyi. Usiumbeyumbe ukayakosa hayo makao. Usihangaike ukaangalia mambo ya dunia yanapita hapa, tunasafiri tu. Wewe usishuke katika gari ambayo umewekwa. Ukishuka unashuka kituo ambacho sio sahihi. Ahadi ni kile ambacho ulichoahidiwa kupewa, ikiwa baraka, ikiwa mtoto, kwamba umechelewa kuzaa, lakini Mungu anasema kwamba nitakupatia mtoto, lakini bado unaona bado anachelewa. Unahitaji baraka, unahitaji kuinuliwa kihuduma, lakini unaona bado uko pale pale, lakini Mungu anasema, anakuahidi kwamba atafanyaje? Atakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaenda kuangalia ahadi za Mungu, tunaona kwamba ahadi za wanadamu nyingi hazitimii, lakini ahadi za Mungu zinafanyaje? Zinatimia hata kama zinachelewa, lakini Mungu anafanyaje? Anatimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta wanandoa wengi baraka ya kwanza ni mtoto. Kwa hiyo mtoto akichelewa, basi anakuwa na wasiwasi, kuna kitu gani? Na wengi ambaye hawajaokoka wanaanza kumlaumu yule mwanamke. Hata mimi pia wakaanza kunilaumu baada tu ya kuolewa, nikapitisha mwaka mmoja, wakasema inawezekana hauko salama. Ni mwaka mmoja tu, hapana, ukapima, inawezekana hauko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wengi wanapitia vitu kama hivyo, lakini Mungu anasema kwamba ahadi zake lazima aweze kuzaa, lazima zitimie. Ndipo wengine wanaenda kwa waganga kienyeji kwenda kutafuta mtoto kwa sababu wanahitaji hiyo baraka kwa haraka sana. Ndipo wanapata baraka ambazo si za Mungu kwa sababu wamewahi. Ndipo wanazaa mtoto ambaye haeleweki, hawasikilizi wazazi kwa sababu wameenda kutafuta baraka ambazo sio za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kuangalia Mwanzo, tutaenda kumwangalia Ibrahimu. Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza unasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulijaza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona Ibrahimu aliambiwa na Mungu kwamba toka katika nchi yako na nyumba ya baba yako ili nikakuoneshe nchi ambayo inaenda kukubariki. Kwa hiyo tunaona Ibrahimu alitoka akamtii Mungu, akaenda kukaa mahali ambapo Hakuzaliwa pale wala hakuzoea, ila kwa sababu ni Mungu amesema, amemtii. Akakaa. Tunaona Ibrahimu alikaa kwa muda mrefu kuto kupata mtoto. Tunaona Ibrahimu aliendelea kumsubiri Mungu. Akasema kwamba kwa sababu ameniahidi kwamba atanibariki na mimi nimeshatoka katika nyumba ya baba yangu, na mimi nitajua kwamba atanibariki tu kwa sababu ashasema. Kwa tunaona Ibrahimu aliendelea kumcha Mungu, aliendelea kuwa mwaminifu ili aweze kupata baraka zile za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasome Mwanzo hiyo hiyo sura ya 20. Samahani, soma sura ya 21 mstari wa kwanza.
Mwanzo 21 mstari wa kwanza anasema, Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona baada ya kutoka kuanzia huu mstari sura ya 22, Mungu akaja kumbariki sura ya 21. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kwamba alikaa muda mrefu kutokuwa na nini na mtoto, lakini alivumilia, alipita vikwazo vigumu sana. Ingekuwa wanadamu wa leo wangesema kwamba inawezekana wote hawapo salama au mmoja wapo hayupo salama, lakini Mungu kumbe alikuwa anasubiri ili aweze kumpa baraka zile za milele alizomwahidia. Tunaona kwamba baada ya kukaa muda mrefu, Sara akasema hapana, na mimi nahitaji mtoto. Akajiona kwamba, akakata tamaa, akaona kwamba mimi nishakuwa mzee, siwezi kupata tena mtoto. Tunaona ndipo akampa mjakazi. Mtoto aliyekuja sio yule wa ahadi ambaye anatakiwa alisi zile mali za Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutazama mtazamo, kwa kuangalia kwamba mbona hatuna mtoto. Kwa tunaona faida za Ibrahimu pia na hasara zake alizozitii. Hata kama alipata mtoto, kabla ya kupata mtoto ambaye yule wa ahadi, huko tunaona kwamba Sara akamwambia hapana, ingia kwa huu mjakazi, kwa sababu alishindwa, akaona tena sina mtoto na mimi nataka nimuone hata kama sio wa kwangu katika tumbo langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu akasahau kwamba Mungu alimwahidi kwamba atambariki baraka pamoja na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza nini? Lazima tuweze kujua kwamba baraka za Mungu lazima uweze kuzisubiri. Ndio maana walokole wa sasa hawataki kusubiri. Wakisikia kwamba huku miezi mingapi tu una nyumba, miezi mingapi tu una mali, wanakimbilia huko. Wamesahau ahadi za Mungu alizosema kwamba atawabariki. Na kumbe washakwisha kusubiri kwa muda mrefu, miaka kadhaa, mwisho wanataka kubarikiwa, wanakimbilia.
Shetani anapotosha kwamba wewe umeokoka lini? Mbona bado chakula unakula kwa shida? Mbona biashara haiendi? Kumbe shetani anataka kuiba baraka zako. Ndipo hapa aliiba baraka za nani? Za Isaka, kabla Isaka hajaja Ismaili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe uweze kujua kwamba ahadi zako zipo, usiibiwe. Ng'ang'ania, magumu yanapozidi, ujue kabisa kwamba inawezekana baraka zako zipo karibu. Mungu anataka uweze kuvuka tu hapo ili uweze kufanyaje kufikia baraka zako. Yeye hajawahi kusema uongo wala hawezi kusema uongo. Na baraka za Mungu ukishabarikiwa hazina majuto, sio kama baraka za waganga kienyeji za kutoa kafara, zile zina majuto baadaye. Umeshaua ndugu zako, mganga kila mwezi anataka sadaka, kwa sababu yale majini yaliyokuwa nayo yanataka damu ili baraka zako ziendelee kuonekana. Lakini baraka za Mungu hazina majuto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Ibrahimu baadaye akabarikiwa, akazaa Isaka. Isaka naye akaendeleza zile baraka za Ibrahimu. Mpaka leo sisi tumebarikiwa kwa sababu ya nani? Ya Ibrahimu. Tumebarikiwa. Wewe uliyebarikiwa tayari unataka kutafuta baraka za nje? Unataka kutafuta baraka ambazo sio za Mungu? Ndio maana Mungu anatushangaa. Anasema hawa wanangu mbona kama mawazo yao yanatangatanga? Mbona kama wanataka kufika mwisho alafu mimi nataka niwabariki? Mbona baraka zipo karibu alafu mbona wanakata tamaa? Leo anasema kwamba songa mbele, hapo ulipo bado kitambo kidogo tu uweze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukiweza kuvuka hapo, utakuwa umeshapokea baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Tukasome Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya Yeremia tusome kwanza Isaya. Isaya sura ya kwanza kuanzia sura ya pili hadi sura ya 3. Karibu mwinjilisti Isaka.
Isaya sura ya kwanza
Mstari wa 2 hadi wa 3.
Mstari wa 2 hadi wa 3. Sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli ajui, watu wangu hawafikiri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bado hatufikiri juu ya Bwana, hatujui kwamba Bwana anataka nini. Maana ng'ombe anamjua bwana wake. Akatolea mfano kwamba muda ukifika ng'ombe anawezekana akarudi mwenyewe katika kibanda chake. Na punda muda ukifika akiona tayari sasa hivi muda umefika, anafanyaje? Anaenda kwa bwana wake. Lakini sio watu wangu niliochagua. Wamesahau.
Kitu gani ambacho nimewaahidi? Hata Wanaisraeli pia wakafika mahali wakasahau kwamba Bwana amewaambia nini, aliwapa ahadi gani, wakasahau kwamba wanaelekea wapi. Wakaanza kunung'unika, kumlaumu Musa. Wanaona kwamba Musa ndio aliyetoa kule, kumbe Mungu amemtuma Musa ili awatoe. Na sisi pia tunasahau, tunakaa katika ulimwengu huu, tunataka kumiliki vitu vya ulimwengu huu, kumbe sisi baraka zetu zinatoka juu, wala hazitoki hapa. Baraka zetu ni za milele, ambaye kama leo tukikaa na kutulia tutazipokea. Lakini katika kuzipokea huko kuna magumu, ndiyo lazima uweze kuyashinda. Vita ni kubwa. Ibrahimu alikuwa na ng'ombe, mifugo ilikuwa mingi, kwa hiyo anaangalia kwamba ningekuwa na mtoto leo hii angenisaidia, lakini leo hii nina watumwa tu hao ambao wananisaidia, lakini ningekuwa mtoto tungekuwa tunashauriana kwamba tufanye nini kwa ajili ya hii mifugo. Alifikiria vingi, akasema itakuwaje? Amesahau kwamba Mungu alimwahidi kwamba nitakubariki, maana baraka pamoja na mtoto, sio mtoto tu, watoto. Ndio maana ndoa nyingi vita inakuwa kwa mtoto. Wanatazama miezi, mwaka, miaka miwili mitatu, wanaanza kupiga kelele, kwa sababu ndio wanajua kwamba ndio baraka ya kwanza kabla ya yote. Kumbe hawajui kwamba Mungu ni wa wakati na majira, majira yake yakifika atatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Tumsubiri Bwana kwa sababu yeye ametuahidi kwamba atatubariki wala hatatuacha hivi tulivyo. Anaona tunakopitia, anaona kila mmoja anahitaji nini, yeye atambariki, maana hizo baraka ni za kwetu. Lakini kama ukikimbia ukatangatanga huku na huku, zitaibiwa hizo baraka. Wala wote ambao wameenda kutafuta baraka kwa waganga kienyeji, ujue wameshaibiwa baraka zao. Zile sio baraka za Mungu, bali ni baraka za shetani ambazo zinaishia hapa hapa, ni za masharti. Wakikosea masharti kidogo tu zinaishi, hata mwezi hauishi, utamuona amerudi nyuma sana. Ndio ujue za muda mfupi, lakini Mungu akikubariki hauwezi kurudi nyuma tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Ibrahimu hapa hakurudi nyuma, akaja kurithi Isaka na Isaka akaendeleza baraka. Hatuoni kwamba mifugo hapa ilikufa baada ya Ibrahimu kufa. Tunaona kwamba Isaka aliendeleza zile baraka mpaka leo tunapokea baraka za Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa uweze kumwambia Mungu, baraka ulizoniahidi nataka niweze kuzipokea. Na inawezekana kuna mtu Mungu kashasema na kwamba subiri nitakubariki, subiri nitakutendea, lakini wasiwasi na mashaka na mitazamo inakufanya urudi nyuma. Muone kwamba Mungu inawezekana anachelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza ujue kwamba ahadi ya kwanza ya mtu aliyeokoka ni uzima. Ukishaokoka tu na kumwamini Yesu, Mungu anakupa uzima. Kama kulikuwa na magonjwa, anakuponya.
Anaondoa magonjwa ili fedha zako zisiende hospitali kwa ajili ya kwenda kutibiwa wala watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe baada ya kuokoka, kwanza kabla sijaokoka, nina mimba ya mtoto wa pili, nilipata UTI sugu, vidonda vya tumbo, chembe ya moyo ambayo unaweza, yaani ukijitwisha kitu kizito inachoma kuanzia hapa kifuani mpaka mgongoni, vidonda vya tumbo inakuangua, UTI inalegeza miguu. Inawezekana tena ukiwa mjamzito ndo kabisa, inawezekana ukatembea hapo na pale ushindwe kutembea kabisa, maana miguu inalegea. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ikaendelea huku nateseka. Inawezekana katikati ya chakula ukaanza kula, tumbo likaanza kuuma, huwezi kula tena. Madokta wakaniambia kwamba kwa sababu wewe ni mjamzito huwezi kunywa dawa za UTI, ni kali sana. Kunywa maji mengi, epuka kula katika vidonda, epuka kula dagaa, maharage, ili mtoto akishazaliwa uweze kutumia dozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto amezaliwa nikatumia dozi, tena ni makali sana madonge yale yote kwa pamoja wakanipa UTI, vidonda vya tumbo na chembe ya moyo. Una meza karibia madawa mengi sana. Ikaenda mtoto akakua, bado naumwa, bado naumwa, haipungui, wana kunywa maji mengi wananiambia. Mpaka nakuja kuzaa tena mtoto wa pili, UTI bado inanisumbua. Wa tatu. Lakini baada ya kuokoka, kuingia mahali hapa, sema kwamba niko tayari kumwandama Yesu kwa kila kitu, kwa kila jambo. Uje kuokoka sio maneno, kuokoka ni matendo, kwamba naacha hiki,